Mambo machache ya msingi kama matatu hivi au manne kwa upande wangu. La kwanza ni kwamba wachezaji wamepata nafasi ya kucheza mashindano makubwa ya level ile ile. Kwa maana nyingine ni kwamba psychologically wamekuwa shaped, wametengenezeka kisaikolojia. Yaani mtu anapoondoka kwenda kucheza labda AS Vita, National High, Kaizer Chiefs, hapati mshtuko kwa sababu testi ya ligi ya mabingwa tayari wameianza. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili ni kwamba nimeona wachezaji kama wamecheza kwa kujituma, kwa kujitolea, ni dhahiri kwamba waliheshimu haya mashindano Simba Super Cup waliwaheshimu. Nadhani huko nyuma kwenye nyuma ya pazia waliandaliwa vizuri, kwa maana kwamba wacheze kwa kujitolea, kwa kukwepa aibu, lakini kuipa nafasi Simba ifanye vizuri na hatimaye wapate ubingwa na zawadi nyinginezo. Kwa hiyo wamecheza wakiwa tayari kucheza, ile awareness ilikuwepo ya kutosha. Lakini jambo la tatu, mwalimu ambaye ni mgeni Gomes amepata nafasi nzuri ya kuona wachezaji karibu wote katika uhalisia wao. Hajatrain sana kwa sababu ana muda wowote, hajapata muda wa kutosha, lakini wachezaji ameweza kuwaona katika wanasema kwenye real situation, kwenye hali halisi. Kwa hiyo amefanya evaluation ya mazoezi, lakini amefanya evaluation pia kwenye mechi. Kwa hiyo ana picha zote mbili, kwenye training sessions wachezaji wanaonekanaje na kwenye match like situation wachezaji wanaonekanaje. Lakini pia akajaribu kufanya rotation kuona kila mmoja anaweza kafiti wapi. Licha ya kwamba baadhi walikuwa kwenye national team kule Cameroon ambao hawajarejea, lakini walio wengi wamepata bahati, wamecheza, na bahati nzuri wamecheza na timu ambazo zina uwezo mkubwa. Lakini jingine, jambo la nne ambalo nafikiri ni faida kubwa ni kwamba muda uliobaki ni mchache sana kwenda kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kama muda uliobaki mchache, maana yake ni kwamba hatakuwa na safari ndefu, hatakuwa na mambo mengi ya kuwaza aanzie wapi, kwa sababu hana kipindi cha kutosha cha kuandaa timu. Kwa hiyo anakwenda moja kwa moja kwenye kufanya post analysis, kwa maana post evaluation baada ya mechi hizi mbili, na baada ya pale anaingia kufanya marekebisho moja kwa moja, anasema football remedy, ili aingie na majawabu kwenye hatua ya makundi, kwenye hasa mechi za mwanzo mwanzo Sivita.